Yo yo, hii hapa ni Septemba 11, mwezi wa kutisha. Endelea kutisha kwa kusikiliza Jambo FM 92.7, Jambo FM kutokea Shy Town. I go by the name Lati L A T T Y. Ukiniita hivyo nakuwa umepatia. So endelea kuitazama na kusikiliza. Hii hapa ni Man Crush Monday. Jumatatu ya leo bwana, tunambariki mtu mzima Richard Martin Lusinga maarufu zaidi kama Rich Mavoko, Man Crush Monday. Of course Richard Mavoko ana AKA nyingi sana, Rich Mavoko, Mavoko ama unaweza kuita Billionaire Kids. Rich alizaliwa mwaka 1990 Oktoba 20, lakini pia ni msanii wa muziki na mwandishi wa mashairi kutokea hapa hapa nyumbani Tanzania. 2016 Rich Mavoko amewahi kusainiwa na record label ya King Kaka, lakini ilipofika Juni 2, 2016 Mavoko alisainiwa rasmi na record label ya Wasafi Classic Baby inayomilikiwa na mtu mzima Diamond Platnumz. Wakati yuko WCB, Mavoko amefanya kazi nyingi sana. Of course tunafahamu Kokoro ambayo alimshirikisha mtu mzima Diamond Platnumz, lakini vile vile Rudi akimshirikisha mtu mzima kutokea Nigeria, si mwingine bali ni Pantora King, lakini vile vile Show Me akimshirikisha Harmonize ambaye pia sasa hivi hayuko WCB. Ilipofika 2018 stori zikawa nyingi sana mtaani. Mavoko kaondoka WCB, Mavoko yuko WCB. 2019 tukapata majibu hayo, kweli msanii huyo ameondoka record label ya WCB ya mtu mzima Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ikifanya kazi na wasanii kama Harmonize, Rayvanny, Queen Darleen, enzi hizo Lava Lava. Yes, lakini sasa hivi Harmonize hayuko tena WCB, Mavoko hayuko WCB, Rayvanny yeye kaanzisha record label yake ikifahamika kama Next Level Music, ila pia ana ushare fulani hivi ama ana ushikaji bado na watu wote wa WCB. Baada ya kuondoka record label ya WCB, Mavoko akaunti yake ya YouTube iliacha kufanya kazi kabisa, ambayo akaunti hiyo ilifahamika kama Rich Mavoko, ilikuwa na watu ama wafuasi 332,000. Baada ya kuanza kuwa kama solo artist, Mavoko akafungua chaneli yake mpya ya YouTube ikifahamika kama Billionaire Kids, ambayo sasa hivi ina wafuasi ama subscriber 227,000. Mwaka 2020 kwa mara ya kwanza baada ya ukimya mrefu, stori za hapa na pale, Mavoko akarudi na EP yake ikifahamika kama Mintep yenye ngoma zipatazo 8. Kulikuwa kuna ngoma kama Niwahi, Lalama, Bad Boy ambaye akimshirikisha mtu mzima Ambwene Yesaya ama AY. Kulikuwa kuna ngoma nyingine pia inaitwa Wa Moto. Kulikuwa kuna Baisho, Similisha, Kolo na Wa Milele. Hizi hapa ni ngoma 8 ambazo zilikuwa zinapatikana kwenye EP yake ya Mintep ambayo ilitoka rasmi 2020 na ilizinduliwa hoteli ya Hyatt, yes, jijini Dar es Salaam. Pale ndipo ambako alizindua EP yake hii hapa. Lakini 2022 Machi 25 Mavoko akaachia tena historia kwa kuachia albamu yake ya Fundi akiwa partners na Ziki Music. Albamu hiyo ya Fundi ilikuwa ina ngoma zipatazo 16, lakini katika hizo ngoma 16 alikuwa amefanya collab na mtu kama Fid Q, Big Zulu, Sarafina, Masauti kutokea Kenya na wengine wengi. Mtu mzima Fid Q amefanya naye kazi ikifahamika kama Blow Up, lakini Big Zulu amefanya naye kazi ikiitwa kama Sio Leo. Mwanadada Sarafina ambaye sasa hivi anafahamika kama Fino amefanya naye kazi ikifahamika kama Twin, lakini Masauti amefanya naye kazi ikifahamika kama Jibebe. So albamu yake ilikuwa ina ngoma 16, lakini ilikuwa ina collab zaidi ya 5. So you can see kwamba kulikuwa kuna movement ya Mavoko kutoka kwenye EP mpaka kwenda albamu yake binafsi. So let me take you back 2013 mpaka 2014. Wakati huo Richard Mavoko alikuwa akifanya kazi kama solo artist bila kuwa na record label yoyote, bila kusimamiwa na record label yoyote. Hapo alikuwa akifanya kazi yeye kama yeye. Na mwaka huo wote ama miaka hiyo miwili 13 na 14 aliweza kushiriki tuzo mbalimbali ikiwemo 2013 alishiriki tuzo inafahamika kama Zumari Awards kama Best Artist Tanzania. Yes, lakini vile vile 2014 aliingia kwenye tuzo za muziki nchini Tanzania TMA kama Song of the Year, lakini ilifahamika zaidi kama mtunzi bora wa mwaka. Kwa bahati mbaya Mavoko hakushinda tuzo yoyote, lakini kitaani ana tuzo moja hivi, nitakuja kukwambia huku mwishoni mwishoni ni tuzo gani. Lakini kwenye mambo ya mahusiano huwezi kumtaja binadamu eh? Wanakwambia mapenzi yana run dunia kwa mujibu wa mtu mzima Ali Salehe Kiba. Lakini Beyonce anakwambia who run the world? Girls. Ukimweka girls ama girl na huku ukiweka yana run dunia ni mapenzi, utaelewa kwamba Mavoko pia amewahi kutajwa ama kuhusishwa kuwa na mahusiano na mwanadada Lulu Diva. Yes, kupitia ngoma yao ya Ona ambayo ilitoka Mei 17, 2018. Stories zikawa nyingi sana baada Hii ngoma kutoka, a special video kwamba wawili hao ni wapenzi. Wenyewe walikana sana. Ukimfuata Lulu Diva anakwambia no, sitoki na Mavoko, hapana, nina mtu wangu. Ukimfuata Mavoko anakwambia hapana, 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 mimi siko kwenye mahusiano na Lulu Diva. Lakini Lulu Diva aliyajibu yote haya kupitia ngoma yake ya Jini Gani alomshirikisha Dulla Makabila. Yes, ngoma hii hapa itoka Juni 2022. Kwenye dakika ya pili sekunde 33 mpaka sekunde ya 37, Lulu Diva alithibitisha kuwahi kuwa na mahusiano. Ndiyo, kuwa na mahusiano na mtu mzima Rich Mavoko pamoja na Diamond Platnumz on the same time. Imagine, huku yuko kwa Diamond, huku yupo kwa Rich Mavoko. Lakini katika ngoma hiyo hiyo ya Jini Gani, Lulu Diva anabainisha yeye ndiyo sababu ya Mavoko kujitoa WCB. Yani wakati yuko na wao wote, Mavoko design kama alishtuka hivi kwamba Big Boss yuko na bebe yake Lulu Diva, so akaamua kubwaga. Na unaambiwa kwenye mkataba wake bwana, inasadikika kwamba Rich Mavoko alisaini miaka 10 kuwepo WCB kutoka 2016 mpaka 26 ndo mkataba wake ulikuwa unaisha. So kama angekuwa hajavunja mkataba na WCB, sasa hivi Mavoko angekuwa bado yupo WCB. Ila hivi karibuni Mavoko amerudi tena on the peak ama on the trending baada ya kuonekana akifanya show kanda ya Ziwa, maeneo ya Kahama. Wenyewe wanakuambia hizi show ni zile za chaka tu chaka
When I wake up in the morning, in the morning, in the morning, asuna nikisi mdomoni, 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 nalala na picha kitandani, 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 mapenzi yanaumiza moyoni, moyoni.
ambazo hufanywa na wasanii wengi sana hapa nchini Tanzania. Kuna mtu kama Nay wa Mitego, kuna mtu kama Baddest na wengine wengi. Lakini Mavoko alitrend kwa kuonekana kwamba anafanya show uwanjani, watu wakazua gumzo, imekuwaje, mbona Mavoko kawa hivi nini nini. Lakini kwa mujibu wa meneja wake ama promoter ambaye mwenyewe amesema ni promoter msaidizi, namzungumzia mtu mzima Mkojani, Mavoko hajapata tu pesa bali ameokota mtonyo wa kutosha. Na huko juu nilikwambia Mavoko hajawahi kushinda tuzo yoyote, lakini kwenye mwezi huu hapa wa kutisha, nazungumzia Septemba, Mavoko tunampa tuzo ya msanii aliyefanya vyema kwenye show ya Chaka tu Chaka hapa Kahama. Nazungumzia kutoka Shy Town mpaka Kahama ni dakika chache tu, so alikopo hapa hapa ndani ya mkoa wetu wa Shinyanga. So design tumvutie simu Mavoko au tumwache? Subiri kwanza, endelea kusikiza MCM, namzungumzia Richard Mavoko. Of course mimi naitwa Lady Ty. Till next time, hii hapa ni Jambo FM 92.7. Endelea kufuatilia Instagram, Facebook na Twitter kama Jambo FM, lakini YouTube, subscribe YouTube channel yetu kama Jambo FM TZ.